Sisi tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya aliyekuwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini muda huo tunamshukuru na sisi tunaamini siku moja tutakufa. Na ukiniuliza mimi na watumishi wenzangu hapa, ninaamini au kila mmoja angependa siku akifa basi dunia ipate kumshuhudia kama ambavyo leo tunamshuhudia rais wetu mpendwa analiliwa na umati mkubwa, na wengine hata hawakupata kukutana naye uso kwa macho, lakini wanamlilia. Mheshimiwa Baba Paroko, funzo tunalolichukua hapa kwa sisi watumishi na viongozi wote wa serikali, tunao wajibu mkubwa wa kuenenda katika hali inayompendeza Mungu katika majukumu yetu, lakini tukijua nafasi tulizozikalia, nafasi tulizonazo ni kwa ajili ya kutatua kero na changamoto za wananchi, ili basi siku moja tukifa na sisi tuweze kushuhudiwa na pengine kuliliwa, japo tunaweza tusimfikie hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tukimzungumzia Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, hatuwezi kummaliza hata kwa kuandika kitabu. Kwa sisi aliotugusa huku wana Mlele, hakuna asiyejua mkoa wetu ama wilaya yetu ni moja ya wilaya ambazo ziko pembezoni. Kwa ni wilaya ambazo kwa namna moja ama nyingine zimechelewa kupata maendeleo, lakini rais huyu hakujali kwamba wewe uko kipande gani cha nchi, ili mradi uko kwenye nchi ambayo yeye anaiongoza. Alitaka wananchi wote wanufaike na matunda na uhuru wa nchi yao. Mheshimiwa Baba Paroko, tuseme nini sasa sisi zaidi ya kusema asante Mungu kwa maisha ya Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mungu wetu naye pia ni wa ajabu sana. Hata baada ya kumtwaa Dr. John Pombe Magufuli, tumempata mama Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye sasa ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama huyu ni shupavu, ni hodari, mchapakazi, lakini pia ana hofu ya Mungu, na hata alijua atakapomchukua mwanaye Dr. John Pombe Magufuli, yupo mama atakayetuvusha na kutupeleka katika nchi ya ahadi ambayo Mheshimiwa Magufuli alitamani Watanzania tuifikie. Mheshimiwa Baba Paroko, nikuombe pamoja na viongozi wote mlioko hapa na watumishi wote wa Mungu, tumuombee sana Mheshimiwa Rais Mama Samia. Amepokea nchi katika wakati mgumu, sio wakati wa furaha. Amepokea nchi wakati wa majonzi, lakini hakuna asiyejua mambo ya uongozi. Atahitaji kupata makamu wa rais ambaye atamsaidia katika kipindi chake, lakini na viongozi wengine tukiwemo na sisi wakuu wa wilaya na hata wakuu wa mikoa ambao ndio tunatakiwa tumsaidie kwa kiasi kikubwa kuondoa kero na changamoto za wananchi wetu. Nikuombe Baba Paroko, mumuombee sana, na sisi wote, kila mmoja kwa imani yake. Ndiyo rais tuliopewa na Mungu kwa kipindi hiki. Tumuombee aweze kupata viongozi wazuri watakaomsaidia ili yale matumaini ya wananchi ambao kwa namna moja wanaanza kuona kama yanapotea, basi matumaini hayo yakaonekane kupitia Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan.